Serikali imewataka wanafunzi wote wa maeneo ambayo yameathiriwa na mafuriko waende shule wakaendelee na masomo ikiwa serikali inaendelea kurekebisha miundombinu ya elimu iliyoathiriwa. Hayo yamesemwa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda wakati alipotembelea shule ya msingi ya Muholo na maeneo mengine ambayo miundombinu ya elimu imeathiriwa na mafuriko na kuwataka walimu kuwapokea wanafunzi ambao shule zao zimekumbwa na mafuriko katika shule mbalimbali ili waendelee na masomo wakati serikali ikiwa inaendelea na juhudi za kuhakikisha miundombinu ya elimu iliyoathiriwa inarekebishwa.
Na naomba nitumie fursa hii tena kutoa wito kwa wazazi wote Rufiji, sehemu za Kibiti na sehemu nyingine zote Tanzania ambazo zimeathirika na mafuriko, tufanye kazi na viongozi wa maeneo yetu kuhakikisha kwamba watoto wetu wana shule. Serikali inajitahidi itaweka miundombinu pale penye mahitaji, taarifa zipelekwe kwa viongozi wanaohusika. Sisi hapa tumekuja pamoja na salamu za rais wetu kwamba watoto waende shule, na sisi tutafuatilia, tutawasaidia wazazi kuhakikisha watoto waenda shule. Usimwache mtoto akae nyumbani, yaani kama hakuna shule, nenda kwa afisa elimu wa karibu, mweleze. Ana wajibu wa kuwasiliana na viongozi wengine tujue cha kufanya. Hata watoto wenye mahitaji maalum, tumekuja na mkurugenzi Dr. Margaret Matonya yuko hapa. Watoto wenye mahitaji maalum wengine wamehamishwa, wamepelekwa mahali ambapo wanaendelea kusoma, kwa sababu tuna maelekezo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ametoa rais wetu kwamba kila mtoto aende shule.
Mkuu wa Mkoa wa Pwani Alhaji Abubakar Kunenge amesema wao kama serikali watahakikisha wananchi wote walioathiriwa na mafuriko kubaki sehemu salama, ikiwa ni kuhamisha maeneo ambayo huathiriwa mara kwa mara na mafuriko.
Tutafanya linalotakiwa tuhakikishe wananchi wetu wamebaki salama. Hatuwezi kila mwaka, mimi lazima niwe mkweli, kila mwaka tunakuja katika hali hii. Tutazungumza na wananchi, tutawaambia, lakini ikibidi wajibu wa serikali ni kushughulikia maisha ya wananchi na tutafanya maamuzi atakayohamisha. Mimi sipendi kupindisha maneno. Tutafanya maamuzi atakayohakikisha wananchi wetu na maisha yao wanabaki salama.
Mtazamaji, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media. Bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kukomenti. Kutoka hapa wilayani Rufiji mkoani Pwani, mimi ni Michael Elasto.